Naam, ni matumaini yangu kwamba unaendelea vyema mpenzi mtazamaji, na hujambo na karibu tuweze kuchambua taarifa zetu ndani ya Bambika Media 254 hii. Mtazamaji, tuanze na taarifa ambapo kiongozi wa chama cha ODM Raila Amolo Odinga kwa mara ya kwanza amefunguka kuhusiana na uhusiano wake na Rais William Ruto. Akizungumza wakati ambapo alihojiwa moja kwa moja na kituo kimoja cha runinga hapa nchini Kenya, Raila alisema kwamba sasa yeye ataendelea kufanya kazi na Rais William Ruto hadi mwaka 2027. Hayo yanajiri wakati ambapo taarifa zimekuwa zikienea kwamba huenda kuna baadhi ya wale ambao ni wabunge wa chama cha ODM ambao wanamshinikiza Raila Amolo Odinga kuweza kujiondoa ndani ya serikali ya Kenya Kwanza ili kuweza kujipanga kisiasa mwaka wa 2027. Lakini akizungumza hapo jana, Raila Amolo Odinga ameweka wazi kwamba sasa yeye vile walikubaliana Rais William Ruto ataweza kumsaidia Rais William Ruto hadi 2027, kisha baadaye ataweza kujipanga. Haya yanajiri wakati ambapo sasa taarifa za ndani zimekuwa zikieleza kwamba iwapo Raila Amolo Odinga ataweza kujiondoa kwenye serikali ya Kenya Kwanza, basi huenda akawania tena kiti cha urais. Lakini Raila Amolo Odinga ameweka peupe kwamba hana mpango wowote wa kuweza kujiondoa ndani ya serikali ya Kenya Kwanza. Lakini kuna jamaa mmoja ambaye aliweza kuibua madai kwamba Raila Amolo Odinga kabla ya uchaguzi wa mwaka 2027 kukaribia ataweza kujiondoa katika serikali ya Kenya Kwanza na kisha ataweza kuwaita Wakenya kisha aweze kuwahutubia. Baadaye atakapoweza kuwahutubia Wakenya atatangaza msimamo wake wa kisiasa, na ambapo kiongozi huyo alidai kwamba kuna viongozi ambao wataweza kuresign akiwemo yule ambaye ni Mheshimiwa John Mbadi na Ali Hassan Joho wataweza kuresign kisha wataweza kumwacha Rais William Ruto kwenye mataa. Hapo ndipo Raila Amolo Odinga ataweza kutangaza msimamo wake wa kisiasa. Kama uliko
Some 6 months to election, unasikia John Mbadi has resigned out of the blue. Before you process that information, unasikia Raila to address the country at 3 in the evening. At 3, when now people are gathered around their radios and their phones online, he postpones to saa moja. Before saa moja, a joint resignation of Joho and Opiyo Wandayi happens. And then Raila Odinga comes at around saa mbili. Says, unajua wakati mlikuwa mnawinda mkiwa huko nje, mimi nilikuwa nawinda nikiwa ndani. Sasa simba tumeng'oa meno, tumeng'oa makucha, yeye ni kibogoyo.
Shaka, are you listening to this thing?
Eh? So sasa amekuwa kama chui, hawezi badilika madoadoa yake.
Why do you speak like Raila though?